Mtazamaji unayetazama kwa wakati huu hapa ni kata ya Sigino, halmashauri ya mji wa Babati, mkoa wa Manyara. Eneo hili lina kona kali sana, maarufu kama eneo la kona ya Logia. Zipo kona kali na mara nyingi ajali zimekuwa zikitokea hapa, na haswa magari makubwa ya mizigo ndiyo waathirika zaidi ama waathiriwa zaidi wa ajali hizo ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara. Watu wanalalamika, mali zinapotea, watu wanapoteza maisha, wengine wanabaki na vilema vya kudumu. Sasa leo hii wananchi wamejitokeza mbele ya vyombo vya habari na kupaza sauti zao.
Mimi naitwa Gudila Tade Masawe, ni mzaliwa wa Moshi, Kilimanjaro. Nimekuja kutafuta riziki. Mimi mahindi yangu imeegamia yote.
Pole
Inauma jamani. Yaani ukiangalia magari usiku yanavyokimbia hapa, yamebeba abiria, mimi usiku sijalala. Yaani ukiangalia hii barabara inachinja, sehemu hii inachinja. Jinsi walivyotengeneza hii barabara ni nyembamba. Mtu anatoka spidi kule, akija hapa, akifika maeneo ya hapa anataka kuingia huku. Hebu angalia hii gari yangu iliyomwaga mahindi hapa. Kuna thamani ya shilingi milioni 30 iko hapo chini. Nimekesha usiku kucha naokota, nimechoka. Kwa nini wasitutafutie jinsi ya kututengenezea jamani? Mama Samia yuko wapi? Sisi tunamlilia jamani. Angalia viungo vya watu vinavyoachiliwa hapa. Inauma.
pole sana mama, ulikuwa unatokea wapi kuelekea wapi?
Mimi nimepakia gari natoka nani Kateshi. Nimekatia ushuru shilingi 640,000. Oh, na mikopo iko huko huko. Yaani mimi nasikia kukosa amani. Nasikia maumivu makali jamani. Siwezi hata kuhadisia. Nimepakia mchana kutwa, usiku gari imeondoka imekuja kuishia hapa. Angalia gari nyingine hapa. Ni kijana mdogo tu mwenye familia mdogo, bado serikali inamdai, lakini amekuja kuishilia hapa. Angalia kibini ile na damu kabisa mbichi. Hawa kwetu waliokuwa kwenye gari ya mahindi na wenyewe ni kidogo tu angeishilia hapa, kama sio kuzuiliwa na hiyo gari, na maana angeingia hapa angekufa, wangekufa wote. Jamani, yani mimi nasikia vibaya kaka, nasikia vibaya, nakosa amani nikiangalia maeneo haya. Mimi hata kusogelea barabara naogopa kabisa.
Mimi naitwa Mariamu Mayo Migire. Hii eneo la hapa, ila sikumbuki sijui ni mwaka gani ilianza na gari ya Mkalama. Ilivyoanguka ilikuwa kwenye saa 2 ya asubuhi. Ile gari ya Mkalama ya kwanza kabisa iliua watu kama watu 8. Baada ya hapo ilimuua kwanza ni wifi yangu. Wifi yangu ilimuua pamoja na mtoto mfanyakazi wa kwake. Baada ya hapo, yani kwa kweli magari yalifululiza yakawa yanaanguka yanaanguka, hata mahesabu yake siwezi kuitaja. Kwa hiyo baada ya hapo kwa kweli magari ingine imegonga kibanda changu cha ng'ombe nilivyokuwa pale chini kwenye nyumba hapo chini. Mimi hapa nimehamia. Kwa hiyo imegonga ule kibanda cha ng'ombe mpaka ikakata mkia wa ng'ombe. Hiyo ni sijui ni gari ya ngapi, lakini haya pili ambaye ni ya hatari ilianguka mlangoni kabisa, ni gari inayokwenda Moshi ina mchele. Kwa hiyo ikaanguka pale. Yaani imebaki kidogo iingie ndani. Kila kweli wakija maaskari wanakuja wanasema, jamani mama, naomba tunakuomba ondokeni hapa. Sasa tukiangalia tunaenda wapi, kwa nani, uende kwa nani? Inabidi tu Mungu ametusaidia, tukafanya bidii, tunaomba Mungu tu kwamba tumalize. Tumehamia hapa, hamna hata mlango. Tukaingia hapa, tukasema mlango wetu tutautengeneza polepole. Basi magari yalifululiza, magari yaliendelea kila mnavyoiona mpaka leo hii. Kwa kweli serikali, kama tunawaomba serikali warekebishe tu hiyo barabara, kwa sababu watoto wengi wanakufa hapo, watoto wetu wa shule wanapita hapo hapo. Sasa tulikuwa tunawaomba serikali wairekebishe hiyo barabara jamani, maana tunavuka pale kama mjukuu wangu hapo jana, ile gari, hii gari ya jana ya juzi iliyoanguka, alitoka kusaga. Alipotoka kusaga akaweka mfuko ndani, akawa anarudi tena anaenda pale dukani. Inabidi wapigiwe kelele kutoka kule kwamba we mtoto sogea sogea sogea, gari inaanguka, watu wa kule ng'ambo. Inabidi sasa yule mtoto amekimbilia shambani, akakimbilia shambani ndo pona yake, na mwingine wa pikipiki. Yaani pale lishagonga juzi juzi, ligonga gari kihaisi kwa nyuma na akafa mama mmoja wa pale. Na kwa kweli magari hapa yanaanguka sana sana sana. Kwa hiyo natakiwa jamani, serikali watuone, watusaidie kabisa jamani kurekebisha hiyo barabara. Sisi tumejipiga baba kwenye mifuko yetu, nani atatusapoti, nani atatusaidia? Yaani kwamba ni sisi wenyewe tumejitahidi. Yaani hii nyumba ilikuwa ina miaka msingi tu ina miaka 3. Kunyanyua mpaka lenta sijui nasema ni miaka 3 tena. Mpaka tuje tupate mbao, upate bati, uje ujenge kweli, uhamie. Yaani hapo ni kwamba ni basi tu, yani Mungu ametufunika tu kinamna fulani, lakini ilikuwa hatulali usiku. Tulivyokuwa pale hatulali usiku, gari ikipita na sisi tunaamka. Yaani pale ilikuwa ni shida. Shida kabisa kabisa. Mimi nishashikwa na pressure kabisa kwa sababu hata ikianguka mimi natetemeka. Natetemeka. Kama hii ya juzi ilivyoanguka nikafika hapo kwenye ile nyumba ya hapo chini. Inabidi nirudi tu nyumbani mpaka yani inatetemeka, mwili unatetemeka, inakuja kuisha mpaka baadaye.
Majina naitwa Athmani Mzee Kinyangani, mwenyekiti mstaafu. Kweli eneo hili ni hatarishi, yani hapa panatokea ajali nyingi na watu wanapoteza mali, vijana wetu wanakufa kutokana na hii kona ambayo ni kali mno, ambayo gari linapofeli breki kule juu hapa sio rahisi kuweza kukata na kona hii hapa. Kweli pamoja na kuwa mimi mwenyekiti mstaafu hapa, mimi naondoka madarakani, sio pungua ajali 25 zimetokea hapa na mali kama jinsi tunavyoona magari haya hapa, vijana wamepoteza maisha, wazee ni wengi sana, na mpaka sasa hivi inaendelea. Na kama hapa juzi tu imetokea tena ikafuatia ajali mbili hizi hapa kama mnavyoona hapa.
Kwa jina naitwa Musa Idi, ni mkazi wa kijiji hiki. Kusema kweli hizi ajali zimetuchosha, ni za mara kwa mara, haipiti wiki, wiki mbili, mwezi, gari inaanguka. Kwa mfano kama jana, juzi imeanguka hapa, hatujakaa, jana imekuja imeanguka juu ya gari mwenzake. Kusema kweli inatuchosha, yani inatuumiza.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Mohamed Omari, mkazi wa hapa hapa Sigino, hususan kitongoji cha Sigino chini, ndiko mahala haya madhila yanavyotokea. Haya tunayesema sio maigizo katika vyombo vya habari. Tunataka haya tunayozungumza yafanyiwe kazi. Tumechoka kubeba roho za watu hapa. Kila mara sisi ni wa kushika maiti hapa, tunatoa maiti na mali za watu zinazidi kuteketea hapa.
Jina naitwa Juma Swale Kima au Juma Mlungu. Mimi ni mkazi wa Sigino, mzaliwa hapa. Kilio chetu ndicho walichoongea wenzangu. TANROADS wenyewe wanangojea ajali ikitokea, wanajua kupiga faini mwenye gari na kung'oa plate number, hawaangalii mali za watu, wanafilisikia hapa. Hii barabara ina uwezekano wa kwenda kulia. Mimi kama dereva nafahamu sheria. Kona hii ikiwa spidi zaidi ya 60 ukati. Jana hii gari imetokea ajali zote hizi mbili, nilikuwepo hapa. Na nimesaidia kuzima magari mimi, magari yote nilikuwepo. Inauma sana. Inauma TANROADS kama tusikia hapo Babati, Babati sio mbali, hata kwa mdomo na kwa simu tunapigana. Waje wapime upande wa kulia, wa kushoto kutoka Dareda kuja hivi Babati, upande wa kulia kuna nafasi. Kona imekuwa kali. Kama Mbeya wameweza kuhamisha barabara, Sigino imeshindikana nini? Vifo vya Mbeya vimepungua, kwani Sigino ishindikane?
Mimi kwa jina naitwa Maulid Swaleh, mkazi wa maeneo haya. Nilikuwepo tangia mwanzo Enzi ya rough road. Kipindi cha rough road alikuwa hamna ajali kama hizi. Baada ya lami tu ilipoanza kuja ndio hii ajali zimeanza kutokea. Mimi sasa hivi kwa umri niliokaa hapa tangu barabara imeanza kutengenezwa, ajali nimeona kitu ya kawaida tu sasa hivi. Sababu kila siku ninaweza nikakaa kwa mwezi nikapata ajali mara mbili. Ishu kubwa ya hapa ni mteremko mkali, alafu mwisho wa mteremko kona. Mimi niko maeneo yangu ni haya hapa, lakini sasa hivi nimeondoka. Hii sehemu naona sio salama kwangu. Nimeamua kuondoka. Nimehamia ng'ambo ya pili
Kwa gharama zako sasa.
kwa gharama zangu. Hii nyumba nimeacha tu hapa.
Lakini viongozi wa eneo hili hawakubaki kimya, nao wamezungumza wakasema ni swala la muda mrefu ama ni kilio cha muda mrefu cha wananchi wa eneo hili.
Kwa majina yangu mimi naitwa Victor Molel, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Sigino Chini. Kwa kweli ajali zimekuwa zikitokea hapa mara nyingi sana, na zimekuwa ajali ambazo zinazosababisha vifo na majeruhi wengi na mali za watu nyingi kuharibika na kupotea kabisa. Sasa hili lalamiko kama mwenyekiti mstaafu alivyotangulia kusema kwamba TANROADS walishakuja hapa lakini hakuna kilichofanyika kwa yale malalamiko ambayo tuliyatoa. Ni kwamba labda inahitaji kwamba hadi watu wafe idadi ya kiasi gani ndipo waje washughulikie jambo hili, kwa sababu inaelekea kwamba kuna idadi inayotakiwa na serikali. Kama haipo basi waje watusaidie jambo hili, kwa sababu kwa macho ya kawaida tu hili tatizo linawezekana kushughulikiwa, kwa sababu hapa kinachosababisha ajali ni mteremko mkali, lakini na kona kali sana iliyoko mahali hapa. Hakuna gari linaangukiaga upande wa kulia, magari yote yanaangukiaga upande wa kushoto. Sasa iko siku ambayo hatuombi itokee, lakini itatokea kwamba gari zinazotokea mjini alafu ikutane na gari iliyotoka juu iliyofeli gia, alafu linalotokea mjini ikute ni gari la abiria ama ni basi, hali itakuwa ni mbaya sana kwa kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, tunajua kwamba serikali yetu haswa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu ambayo ina huruma na wananchi wake, kwa sababu ajali iliyotokea hapa ni juzi tu, ajali iliyotokea hii ya jana tena ni kwamba imekuja ikagonga gari lingine ambayo tayari lilikuwa hapa limeshapoteza maisha ya mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba serikali iangalie ni namna gani itasaidia jambo hili, kwa sababu tunaamini serikali ina uwezo wa kusaidia.
Naitwa Hashim Ramadhani Njiwa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Huduma ambaye ni pembezoni mwa eneo hili ambayo tumepakana hapo darajani. Jamani, kwa upande wa eneo hili ni hatari sana, na tunaomba sana Mama Samia isikie sauti hii, kwa sababu hata tumehangaika huku chini ni hali ni hatari. Yani hofu ya wanafunzi tulikuwa nao, kama mnavyoona, hata juzi ajali inapotokea hapa kuna wanafunzi walikuwa wanavuka ikashindikana kuvuka, Mungu amesaidia, ameweka baraka zake, ikaenda huku watoto wakalala kwa huku. Tayari hata wanafunzi wetu hawa ilikuwa ni hatari sana kufanyaje, kupoteza maisha, na ni kizazi ambacho hauwezi jua anaweza kuwa nani baadaye.
Kwa majina yangu naitwa Manfred Lala Sumaye, ndio mwenyekiti wa hiki kijiji cha Sigino. Sasa kwa mantikio mpaka sasa tumekutana na wakati mgumu. Kila inapotokea ajali wananchi wanaenda kuchukua majeruhi wanapeleka mkoani. Na ukiwafikisha mkoani kwenye mapokezi tu, kwanza gharama ya kuwatibu utakuta majeruhi hana hela. Itabidi sasa unaingia pale unapata wakati mgumu, namna ya kumhudumia apate emergency ni shida. Lakini la pili, hapa Sigino unapoona hapa kama kuna jengo hapa tulishahamisha kama serikali ya kijiji na wananchi tukakubali, tukahamisha akajenga kule kwenye eneo la kijiji. Tukamwona ahame hapa kwa sababu familia hii imepoteza watu wawili ambayo ni gari ya Mkalama iligonga ilikuwa watu 8. Lakini haitoshi, kila gari inayokuja hapa inapoteza mzigo, inapoteza na gari. Hivi kwa akili ya kawaida, hata mimi binafsi sijajua hawa wataalamu wetu ambao tunaenda kuwaambia kila siku wanakuja hapa wanafikiri nini. Kwa akili ya kawaida ambayo mimi sijasoma hiyo taaluma, hii barabara tukiona gari kifeli kule, kui cross hapa ni shughuli pevu. Na waliokuja hapa kwa akili yangu ya kawaida mimi ambaye sijasoma hiyo taaluma ni kwamba nikinyosha hii barabara hapa gari ikitoka moja kwa moja inanyoka na haitaleta madhara. Ama hii barabara ikitanuliwa hapa ikiwa pana, mtu akitoka na gari yake kwa sababu anakuwa huru kwenye barabara ataicontrol, ataondoka, hataleta ajali. Lakini kucross hapa wakati na cross na mzigo, gari inahamishwa na mzigo. Kwa hiyo nafikiri hata wale wataalamu wanaokaa ofisini ambao wanahusika na hii idara au hii mada nani idara husika walipaswa hili walichukulia hatua haraka, kwa sababu ajali zinavyotajwa ni karibia kila mara na inapoteza gari ya mtu, na hii gari ni uchumi wa serikali, tunapata kodi kutokana na haya magari.
Lakini haitoshi, watu wanapotea, ni uchumi, watu ni rasilimali pia. Tunategemea hao watu wanafanya biashara, wanafanya mambo mengine. Tunahitaji roho za watu zisipotee. Kama tunachoangalia hapa ni gharama ndogo, lakini gharama watu wanayopoteza ni kubwa sana. Haiwezi kava kilomita 1, japo tunaambia kilomita 1 ni bilioni 1. Lakini mimi kwa akili yangu haraka haraka hapa hata mita 500 hamna ya kunyosha hii sehemu. Lakini ukitumia hiyo gharama umepoteza ajali ya miaka na miaka kuliko kuogopa gharama ya bilioni 1, lakini umepoteza idadi wengi ya watu ambao wanapoteza kwa mara na magari ambayo yanaharibika hapa ni zaidi ya mabii. Sasa ninachoomba serikali ichukue hatua iwezekanavyo kuwasaidia hao watu ambao wanatengeneza uchumi wao, lakini wanakuja kutupoteza hapa. Lakini ni kwa jambo ambalo linaweza likatengenezeka likafanyika na likakubalika.
Kwa jina naitwa Ramasani Ami, ni diwani wa kata ya Sigino, halmashauri ya mji wa Babati. Mimi nilikuwa naomba serikali sasa ifikirie namna ya kunyoosha barabara hii, kwa sababu kitu ambacho kinasababisha zaidi hapa ni kona kali. Madereva wanajimudu sana, kama wanaanzia kuanzia Logia kule mbali, anafeli kuanzia mbali mpaka anafika hapa, hajaweza kuangusha gari, lakini anakuja kuanguka hapo. Huoni kwamba hapa sababu ni kona hizi kali? Kama ilikuwa kona sio kali angemaliza, angeelekea, angemalizia. Sasa anashindwa kumalizia dereva kwa sababu kona ni kali. Nilikuwa naomba serikali basi ifikirie sasa namna ya kuokoa hii kona chini. Na hata mke wangu alikuwa na mzigo, alitoka Endasaki mwaka juzi, mwaka jana kama mwezi wa Januari, alifika hapa akapata ajali, lakini bahati alinusurika. Alinusurika kwa sababu ile gari haijalala, ilienda kwa kutambaa, akanusurika. Kwa hiyo watu walionusurika hapa ni wengi na waliopoteza hapa roho ni wengi, hatuwezi kuwataja hata idadi. Juzi tumempoteza moja, jana tena wamenusurika. Lakini hata hivyo ni bahati, kunusurika kwao ni kwa sababu gari iligonga ile mwenzake wa chini, bahati nzuri haijaweza kubonyeza zaidi, kalala. Sasa ilipolala basi wale watu waliokuwa mle ndani wakanusurika. Mimi nilikuwa naomba serikali sasa ianze kufikiria, maana wanayepotea hapa ni ndugu zetu. Wanasigino wengi sana wamepotea, lakini sisi tunasema hao wanayepita pia ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wanapotea. Na serikali hii ya Tanzania ni mali yetu, serikali sikivu, serikali ya Mama Samia. Mimi ningeomba sasa hii alisikie kwamba watu wamepotea hapa wengi kwa sababu ya kona hii. Hii kona ikinyoshwa, maana yake basi ajali hapa itakuwa imeisha.
Kwa upande wa wakala wa barabara mkoa wa Manyara TANROADS, wamesema kilio cha wananchi wamekipokea na wanaangalia namna ya kufanya.
Tatuma tu timu ya wataalamu waende hapo wakaweze kuwasikiliza, lakini inahitaji budget. Yaani ukisema ubadilishe barabara hapo inabidi ulipe fidia. Sawa, mtaenda Jumatatu tuone.
Kutoka hapa eneo la Sigino, halmashauri ya mji wa Babati, mimi ni John Walter.